Kitaifa ya kudhibiti unywaji pombe na matumizi ya dawa za kulevya NACADA ikishirikiana na maafisa wa usalama wa kaunti ya Kitui wamefanya msako mkali dhidi ya pombe haramu mjini Kitui. Mtambo wa kutengeza pombe haramu na katoni 4,670 wamenaswa katika msako huo, ama zimenaswa katika msako huo unaoingia siku ya pili hii leo. Mkurugenzi mtendaji wa NACADA Anton amekiri kuwa na amewaonya wafanyabiashara dhidi ya kuuza pombe haramu huku wakinasa washukiwa wawili. OCPD msimamizi wa kituo cha polisi cha Kitui ya Kati Peter Karanja anataka wananchi kutoa ripoti kwa wote wanaohusika na uuzaji wa pombe hiyo haramu.
The operation today went very well, which was purely intelligence-led. We hit a couple of sites, and out of it, we were able to nab 670 assorted brands of what we suspect to be adulterated second-generation alcohol. In addition to that, we also got an illegal manufacturing plant where we got assorted bottles of 250 ml that were ready to be packed. We also found seals and cups that ideally are meant to be used to manufacture illicit alcohol. This site was unlicensed. In custody, we have two suspects. One is a proprietor and another one is an alleged accomplice, whom we apprehended at the site where we found the 670 assorted brands of second generation alcohol, which we were suspecting are adulterated. What I'd like to emphasize on the wananchi is that when you come across such sites, please feel free to get in touch with the police.
This morning we held a multi-agency operation with NACADA because one of the strategic objectives of the police is to rid the society free from drugs, alcohol, and substance abuse. Through intelligence, we were able to zero in into a hideout within Karudu and another area within Wikililia, where assorted brands of spirits or alcohol were nabbed. We have a suspect. We have two suspects in custody.
Namna hafla.